Issues ni kwamba ndugu zangu, imetosha. Ndugu zangu wa Mbozi, Mlowo, imetosha sasa. Hatutaki tena huko visingizio kwamba eti kura ziliibiwa. Tufie barabarani safari kama wanavyofanya wenzetu Sudani na nchi nyingine, kuliko unafanya uvumilivu siku moja, jamaa wakigundua wakipita, mateso yanakwenda miaka 5 mpaka leo tunaona nchi inavyokwenda. Hawa jamaa wa Chama cha Mapinduzi, kwa mujibu wa ripoti ya CAG tu, hawakutakiwa kwa madarakani hata sasa. Wameshindwa kusimamia rasilimali za nchi, wameshindwa kusimamia fedha za nchi, wamebaki kulinyonya taifa. Kila siku wanakuja na mipango mipya ya kulinyonya taifa. Mnasikia sasa hivi debate inayoendelea sasa hivi, mnaangalia mambo hao jamaa wanavyoburuza hii nchi, wanavyofanya mambo wanavyotaka bila hata kushirikisha Watanzania. Utafikiri nchi ni ya baba yao au ya mama yao peke yao, wakati hii nchi ni ya kwetu sisi sote, ndugu zangu. Mnasikia kinachoendelea mitandaoni sasa hivi, wanasema eti wanaenda kuwapa Waarabu bandari yetu waiendeshe kwa miaka 100. Utafikiri sisi tumekufa. Hata mimi naweza kuwa mkurugenzi wa bandari, kama wameshindwa kuendesha bandari wanipe mimi, mimi nitaenda kuwa mkurugenzi pale, na hii bandari itaenda kuleta tija kuliko inavyoleta sasa, kuliko kuichukua hii bandari kwenda kumpa Mwarabu kwa miaka 100. Eti miaka 100 nani hapa atakuwepo kufuatilia kwamba faida imekuwa vipi, kwamba tumepata faida au tumepata hasara ndani ya miaka 100? Nani atakuwepo hapa? Hata mimba zitakazotungwa leo usiku miaka 100 ijayo hawatakuwepo katika dunia hii. Alafu wanataka kuburuza watu, wanataka kufanya mambo ili mradi liende, wao wapige hela, kesho vizazi vyetu vitakavyokuwa, hali itakayokuwa nao kwao sio swala lao tena. Sasa tunasema hatukubali, tunataka tukomae kunyosha haya mambo, na njia mojawapo ya kunyosha haya mambo, ndugu zangu, ni kukomaa na katiba mpya. Hakuna mtu kutuambia kitu chochote. Kinachotakiwa mezani sasa hivi ni katiba mpya itakayoenda kuleta tume huru ya uchaguzi, ili kura zenu mnazopiga ndio zitoe majibu ya nani aende kuongoza jimbo hili. Kura zenu zitoe majibu nani aende kuongoza halmashauri hii. Kura zenu ndio zitoe majibu nani aende kuwa rais wa nchi hii, sio wale jamaa waliokaa pale Dodoma na mashati yao ya kijani wanatupangia kila siku nani atatuongoza katika maeneo yetu.